Lakini sasa hivi nimeanzisha mashindano ambayo yanaenda kufanyika wiki ijayo, mashindano kati ya Esha Buheti lakini pia na Shilole.
Esha Buheti.
Esha Buheti na Shilole. Kuna mashindano haya mawili na nimeuza.
Bwana mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na Manguruwe, tuko naye hapa. Manguruwe, mambo vipi? Jamani, Manguruwe anatoa vibunda tu, anawapa warembo ambao wamekuja nao. Manguruwe mzima?
Mzee salama sana.
Uko poa? Niambie kwanza, leo kwa mara ya kwanza tunakuona, mara ya pili tunaweza kusema tunakuona unakuja kukutana na Baba Levo. Kwanza unaizungumziaje hii issue ambayo huwa anaifanya kila baada ya mwezi mmoja?
Kiuhalisia ni kwamba mimi ni mtu ambaye ninaweza kaa mwaka mzima nikiwa niko nafuga nguruwe wangu pale Dodoma, naweza kaa mwaka mzima bila kucheka. Mimi ni mtu ambaye niko serious sana ninapokuwa kwenye kazi, na mimi huwa sinaga utani hata siku moja. Mimi huwa sicheki cheki ovyo. Lakini ikitokea siku ya leo nikapata nafasi ya kucheka, akitokea mtu ambaye atanichekesha siku ya leo atakula shilingi milioni 1 kwa haraka haraka, kwa sababu mimi milioni 1 ni pesa ambayo naipata ndani ya dakika 2, kwa sababu mimi nguruwe mmoja namuuza mpaka kwa shilingi milioni 5. Sasa Baba Levo namshukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kuhudhuria katika hii tamasha la ndoa. Hata hivyo nimeweza kuja na wake zangu watatu. Mke wangu mmoja ambaye yeye hana nyashi, mimi Mr. Manguruwe na niko na wake wanne, lakini mke wangu mmoja hana nyashi. Mke ambaye hana nyashi nimemwacha nyumbani siku ya leo. Nimekuja na mke wangu mkubwa huyu ambaye ana nyashi, lakini pia nimekuja na mke wangu mwingine huyu ambaye ana nyashi, lakini pia nimekuja na mke wangu mwingine huyu ambaye ana nyashi. Lakini mke wangu huyu mwenye nyashi kubwa zaidi ndio nampenda kuliko wote. Sasa mke mmoja ambaye hana nyashi leo nimeona nisije naye. Mimi ndio Mr. Manguruwe, napenda mwanamke ambaye ana nyashi. Siku ya leo nimekuja hapa ili nicheke tu, na atakayenichekesha yoyote leo analamba shilingi milioni 1. Lakini kuna huyu nisisahau kusema kuna huyu mwanamama anaitwa Shilole. Shilole mimi ningempata Shilole. Shilole mimi ningempata Shilole. Mimi ndio Mr. Manguruwe. Angeona kwamba mimi ni nani. Fikiria hawa wake zangu wote watatu hapa na mmoja ambaye nyumbani hana nyashi, hakuna hata mmoja ambaye amekuchepuka. Jaribu kufikiria kwamba kwa nini wake zangu wanne hakuna hata kipande cha mke ambaye ana nyashi na ambaye hana nyashi, hakuna hata mmoja ambaye amekuchepuka. Kwa hiyo Shilole yeye licha ya kwamba kuna watu wamemuita vibaya kwamba nguruwe wangu watano kila nguruwe mmoja shilingi milioni 2 2, nimepata shilingi milioni 10 kwa ajili ya mashindano ambayo naenda kuyaanzisha ya kati ya Esha Buheti na Shilole. Hao mashindano ya kwanza kwa ni kushindana kupika. Kwa kushindana kupika atakayeshinda nitampa shilingi milioni 5. Alafu milioni 5 iliyobaki nitaweka mashindano ya ngumi. Nitaweka mashindano ya ndondi. Yaani Esha Buheti na Shilole watapigana ngumi. Sasa ikitokea atakayeshinda hizo ngumi, mimi Mr. Manguruwe ninasema atakayeshinda ngumi kati ya Esha Buheti na Shilole, mimi nitampatia shilingi milioni 5. Mimi ndo Mr. Manguruwe. Mr. Manguruwe yeye hanaga mchezo. Mimi katika dunia nzima hakuna mtu anayeshinda kufuga nguruwe na hakuna mtu mwenye nguruwe wengi kuliko mimi. Mimi fikiria ndio mtu pekee ambaye nikija Dar es Salaam huwa nakuja na ndege, lakini magari yanakuja yenyewe na madereva yanatangulia. Na mimi ndio mtu pekee ambaye ni mfugaji wa nguruwe duniani ambaye niko na gari ya bei kuliko zote, ambayo hiyo gari ni aina ya Range. Sema Range. Sasa hiyo Range yenyewe nimechora picha za nguruwe. Ndio Range pekee duniani ambayo imechora picha za nguruwe. Lakini pia mimi ndio mfugaji pekee wa nguruwe kutoka Dodoma na dunia nzima ambaye nina gari aina V8, aina ya Lexus. Hiyo gari nimechora manguruwe, pia nimeweka na picha yangu ya Mr. Manguruwe.
Mr. Manguruwe, leo naona uliweka video clip ambayo inaelezea kuhusiana na video ya Diamond.
Ya Komasava na unasema kwamba Diamond aache mziki sasa. Hivi kwa nini umemshauri Diamond kuacha?
Yala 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 Komasava. Hata sauti yangu mimi Mr. Manguruwe imekwama kwa sababu ya kushangilia wimbo wa Komasava. Na siku ya leo mimi nimeingia kama mnavyomuona Jason Derulo. Mnamjua Jason Derulo? Nimeingia Jason. Okay, nimeingia kama Jason Derulo, na ulivyoona hapa nimekuja na magari zaidi ya 30 ambayo amenifuata kwa mfumo wa Jason Derulo. Ila ni kwamba nimesahau kiko yangu kwenye gari. Nina kiko moja ambayo ina kilo 4 huwa naweka hapa na vita zangu tumbaku nikiwa na fuga zangu pale nguruwe. Nimekuja kama Jason Derulo hapa na nimekuja kwenye hii show kama Jason Derulo alivyoingia kwenye Komasava. Labda niwaambie tu nyimbo zangu 10 ambazo nazikubali kuliko zote mimi kama Mr. Manguruwe. Wimbo wa 10 ni Komasava, wimbo wa 9 ni Komasava, wimbo wa 8 ni Komasava, wimbo wa 7 ni Komasava, wimbo wa 6 ni Komasava, wimbo wa 5 ni Komasava, wimbo wa 4 ni Komasava, wimbo wa 3 ni Komasava, wimbo wa 2 ni Komasava, wimbo wa kwanza ni Komasava.
Mr. Manguruwe, ni kuhusiana na ugomvi wako na Dudubaya. Dudubaya alisema kwamba akikutana na wewe ni lazima akupige Dudubaya.
Mwacheni tajiri akapumzike jamani.
Una kipi cha kumwambia Dudubaya?
Dudubaya mimi kumsamehe siwezi, na Dudubaya asije kwenye msiba wangu. Mimi nimechimba kaburi pale ambapo nafugia nguruwe pale Dodoma, katika kijiji cha Zamahero pale kijiji cha nguruwe kwa Mr. Manguruwe Project. Sasa mahali pale mimi nimechimba kaburi refu sana na nimetengeneza jeneza langu pale. Sasa Dudubaya kwa sababu yeye alinifanyia ufujo, kagombana na mimi. Mimi nasema hivi, mimi ndio Mr. Manguruwe. Dudubaya kuanzia leo nasema urafiki kuanzia leo na Dudubaya umekufa, na kwenye msiba asije. Dudubaya akija kwenye msiba wangu mimi lazima nitajamba.